Wimbo wa Mama Tetema wa kwake Maluma ambao amemshirikisha RayVanny unazidi kufanya vizuri katika chati za muziki duniani. Kama unakumbuka vizuri, kuna siku nilikuwekea hapa, ulifanikiwa kuingia katika Latin Billboard Charts. Hizi ni chati ambazo zimekuwa zikiingiza miziki iliyoimbwa kwa lugha ya Kispanish, au sio? Sasa unafahamu Maluma anatokea huko Colombia na anazungumza Kispanish, though wanasema Kilatin na Kispanish ni lugha ambazo zinafanana. Tofauti ni vitu vichache sana. Yaani Spanish ni kama pure na Latin ni kama copy ya Spanish. Ukiangalia nadhani utasoma utaona wanakueleza kitu kama hicho. Kwa hiyo wimbo huu ulikuwa umeingia na ulikuwa unafanya vizuri sana kwenye hizo chart za Billboard ambazo wanaziita Latin Billboard Charts. Sasa wimbo huu umefanikiwa tena kuingia kwenye chati nyingine, hizi ni za Mexico Espanol Airplay. Na hapa pia wanaweka nyimbo ambazo zinaimbwa kwa lugha ya Kispanish ama Kiespanyol, na utafahamu Maluma naye kama nilivyokueleza anatokea katika mataifa ambayo yanazungumza lugha hizi, na hata kwenye wimbo huu verse yake ameimba kwa lugha ya kwao, mbali na kuwa RayVanny amepiga Kiswahili hapa. Sasa kwenye chati hizi ukienda sasa hivi utakuta namba 1 kuna wimbo unaitwa Indigo wa kwake Camilo. Kuna namba 2 wimbo unaitwa Tacones Rojos wa kwake Sebastian Yatra, na namba 3 hapo utakuta kuna wimbo unaitwa Mariposa. Kuna namba 4 wasanii wengi wameweza kuingia hapa na ni wakubwa sana, asilimia kubwa wote wanatokea huko katika nchi ambazo zinazungumza lugha hii ya Kispanish. So wimbo huu pia wa Maluma akimshirikisha RayVanny umefanikiwa kuingia kwenye chati hizi za Mexico Espanol Airplays. Hizi ni charts nyingine za Billboard na upo kwenye nafasi ya 27. Ile siku nilikueleza hapa vizuri na nikaona kuna baadhi ya watu labda wamechanganya, nilivyosema kwamba hii ni mara ya kwanza kwa RayVanny kuingia kwenye chart hizi za Billboard. Hakuna asiyefahamu kwamba kuna kipindi RayVanny aliingia kwenye chart za Billboard kupitia wimbo wa Jollof on a Jet wa kwake DJ Cuppy kutokea Nigeria. Kwa hiyo sio mara ya kwanza kwa RayVanny kutokea kwenye chart za Billboard, ila ilikuwa ni mara ya kwanza kuonekana kwenye Latin Billboard Charts. Nimekueleza hizi ni charts ambazo zinaweka nyimbo ambazo zimeimbwa kwa lugha ya Kispanish, au sio? So anaingia tena kwa mara ya kwanza kupitia chart aina nyingine tena, chart za Mexico Espanol Airplays. Na hizi wanakuambia ni chart published weekly by Billboard Magazine for Spanish language singles released in Mexico. Kwa maana ya kwamba chati ambazo zinatolewa kila wiki na Billboard ama jarida la Billboard kwa nyimbo za lugha ya Kispanish zilizoachiwa nchini Mexico. So ngoma hii pia imefanikiwa kuingia katika chati hizi na iko kwenye nafasi ya 27. So pengine itaendelea kufanya vizuri nchini Mexico na kuzidi kupanda katika chati hizi. Kwa hiyo RayVanny hapa ni mpya kwenye hizi chati za Mexico Espanol Airplay, lakini sio mpya kwa maana ya kuonekana kwenye chati za Billboard. Au vipi bwana? Hongera kwao kwa sababu wimbo wao unazidi kufanya vizuri zaidi, na tutategemea kuona pengine ngoma hii ikiendelea kuonekana kwenye chart zingine kubwa za muziki duniani. Kama itoshi pia hata nominations kwenye tuzo mbalimbali. Tunategemea kuona vitu kama hivyo. Ukielewa nafasi ya Maluma kwenye industry ya muziki ni kubwa sana na ni msanii ambaye amefanikiwa sana. So kila anachokifanya pia kinapata nafasi na vitu vingine vinakuwa vinasogea. So RayVanny naona kabisa atanufaika kwa kiasi kikubwa sana na mafanikio ya wimbo huu kwa kuwa ameshiriki moja kwa moja, lakini kama haitoshi, original ya Tetema ni ya kwake, ndio mmiliki. Maluma hata kama ameichukua hii na kuibadilisha kuifanya kwake, lakini haibadilishi ukweli wa kwamba RayVanny ndiye mmiliki wa ngoma yenyewe original. Mbali na kuwa hii Mama Tetema ni kama version fulani hivi mpya ambayo imekuja kutoka kwa Maluma, na hapa Maluma ameibadilisha na kumshirikisha RayVanny. Anyway, una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments niandikie, lakini pia nikukumbusha kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.